Kumbuke mtoto wa kike ni wa kike, na siri ya mtoto wa kike anayejua ni mama.
Karibu katika ZaNdaniShow, zama nasi tukupakulie ya ndani.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharif. Ya,
Wewe umeoa?
ya, nimeoa.
Una mabibi wangapi?
Bibi ni mmoja.
Wajua kwa kawaida katika ukoo ama tuseme katika haya maeneo yetu ya pwani, sana sana unakuta mzee ameoa mabibi zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, wanne.
Hiyo nini?
Sasa ukiona nimekuuliza hivyo ni kwa sababu nimeona katika sehemu mbalimbali unakuta mzee ana mabibi watatu, wanne, watano, ndio maana nimekuuliza una bibi wangapi? Una bibi wangapi?
Mimi na mmoja. Na ukiniuliza swali hilo ni kwamba hiyo ilikuwa mambo ya zamani, na kwa saizi tukiileta kwa saizi, huo ni unafiki na ulafi.
Sasa ni ulafi kwani imekuwa chakula kuoa?
Ya, huwezi kuniambia ulimwengu wa saizi mtu anaoa bibi zaidi ya wawili. For what for?
Okay, sasa kwani ulimwengu wa saizi na wa zamani ulikuwa umebadilika, wa saizi ni mwingine na ule mwingine ulikuwa zamani ni mwingine ama ni vipi? Sijakuelewa vizuri jamani.
Ya, ndio kwa saizi tuna deal na digital, lakini kitambo ilikuwa ni analog.
Okay, sawa. Sasa so far una watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja ndugu.
Wa kike ama wa kiume?
Msichana.
Okay, sawa. So nataka nikuulize hivi, ni changamoto gani kama baba huwa unapitia au katika malezi ama katika wakati wa kulea mtoto, especially wakati kama huu ambavyo sasa shule zimefungwa, watoto wametukujia wako manyumbani. Ni changamoto gani kama baba huwa unapitia ama kama mzazi?
Changamoto yenye napitia mimi kama mzazi wa kiume, kwa kweli wakati wa likizo huwa napata shida sana kwa sababu ya poverty.
Mkiguza hii kuna kofi kutoka
Especially hata ukiangalia mjengo wangu ni huu,
kwa mjengo hapo.
vile iko naweza kusema hiyo maskini tu, but ningekuwa na mahali pazuri, kwa mfano mahali fulani, nyumba fulani, security pia naona, but saa hizi hapa inakuwa ni ngumu. Nyumba yangu ni hii na niko na mtoto wangu wa kisichana na mama yake ndani. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo unasema kwa ufupi, changamoto kubwa unapitia kama mzazi ni umaskini na pia kukosa usalama.
Ndio.
Okay, sawa. Na ni sababu gani ambayo ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa inaleta umaskini katika jamii? Ama ni changamoto gani ulipitia wakati ulikuwa kijana mpaka imekufanya sasa umekuwa katika hali kama hii sasa?
Kazi, ukosefu wa kazi ndo unachangia watoto wetu pia kuharibika, kwa sababu nikiwa kama mimi mzazi nashindwa, nang'ang'ana kila siku kupata chochote, lakini nakosa, inamaanisha hata mtoto wangu pia anaweza kufanya vitu vingine ambavyo si vizuri.
Na kwa ufupi, katika malezi ulinyomelea mtoto wako, umemlea katika malezi yaliyoje? Yaani kwa misingi ya malezi, je, umemlea katika misingi ya wokovu ama katika misingi hii ya kawaida tu ya ulimwengu?
Ya, dini ipo kwa sababu katika haya maisha huwezi lea mtoto bila dini, utakuwa unamharibu we mwenyewe.
Hiyo video
Lakini sasa changamoto zenye tunaface sisi kama wazazi, unakuta mimi kama leo hapa nyumbani, mfano tu, leo tunakula sima na sukuma, sawa, lakini kuna mwingine pale kando anakula chakula kizuri, mtoto wangu obvious atatamani, naona. So hiyo pia ni changamoto ya kufanya mpaka watoto wetu pia wazidi kuharibikiwa. Yeah, but sisi kama wazazi tunachukua jukumu letu kwa sababu tunajikaza, tuna perform our duty sisi kama wazazi. But challenges za hii maisha yenye tunapitia pia ni chanzo kikubwa sana cha watoto kuharibikiwa.
Kwa hiyo umaskini ndio kigezo kikubwa sana cha kusababisha watoto wanaharibikiwa.
Kale kamera kamera kaona tena, lakini sasa walitoka wako vipi wako shariani.
Yeah, kwa maoni yangu mimi naona hiyo ni kitu kikubwa sana inachangia.
Okay, ni sawa. Na je, mtoto wako huenda katika hafla mbalimbali tofauti kabisa kama disco, harusi, vitu kama hizo?
Yeah, mimi huchukua jukumu kama mzazi kumkataza mwanangu. Nimwambie hili na hili si zuri, hili na hili usifanye, kwa sababu saa hizi ni kubaya, ni kubaya kwa kweli.
Jamani, sawa
Lakini sasa ukumbuke mtoto wa kike ni wa kike, na siri ya mtoto wa kike anayejua ni mama.
Sasa unatuleta kwa kwamba siri ya mtungi ajuaye ni kata. Sawa ndugu yangu, nimeshakuelewa, lakini nataka nikuulize hivi, huyu mwanao wa kike huyu, je, kuna changamoto fulani zenye huwa anazipitia ambazo wewe unazijua kama baba?
sawa,
Kwa sababu chenye ninajua mimi ni kwamba mzazi huwa anakuanga na ukaribu na mtoto wake kiasi kwamba anajua zile changamoto ambazo mtoto wake anapitia kama mzazi.
hii kamera si akili, kuna zingine nzuri zaidi. Hii ni kamera ile
Je, pengine mtoto wako ashawahi kufuata akakwambia, baba, mimi napitia changamoto hii, changamoto hii na changamoto ile, pengine?
Yeah, hiyo ndio inavyotakikana mwanzo, especially kwa mtoto wa kike afuate mzazi wake, lakini utakuta watoto wetu hawa especially wa kisichana huwa hawafanyi hilo kwa sababu anaona ni aibu, anaona ni aibu mtoto wa kike kufata babake amwambie baba, mimi na mahitaji fulani fulani. Haezi kwenda direct, lazima amwambie mama yake. Unaona?
Sawa, hiyo sasa nishakuelewa hapo sasa. Kumaanisha sasa mama ndo anakuanga karibu zaidi na baba na mtoto, si ndivyo?
Yeah.
Okay, sawa. Ni nakushukuru sana ni kwa ajili ya wakati wako, lakini pia tunataka tuambie wazazi katika ulezi wa mtoto, mtoto wako inategemea na ile misingi ambayo we mwenyewe umemlea. Mtoto anapaswa kulelewa ama kulewa katika misingi ya wokovu. Ukishalea mtoto katika misingi ya wokovu, haina siku ama haina wakati ambapo kwamba mtoto atatoka katika zile njia za Bwana. Maana hata ukiangalia Biblia inakwambia leeni watoto wenu katika njia za Bwana, ili kwamba hata akija akifika katika umri wa uzee ama umri ule wa ujana, bado atakuwa anafahamu ni kitu gani ambacho baba ameniongoza kufanya. Wazazi tunalo jukumu kama jamii, wazazi tunalo jukumu kama familia, wazazi tunalo jukumu kama jamaa, tukaweze kulea watoto wetu katika misingi inayopaswa. Changamoto kwako mzazi, kama we bado ungali kijana, unakaribia kuwa itwa baba ama kuitwa mama, ninamaanisha the upcoming mothers, upcoming fathers. This is the chance for you. You have to work hard to make sure that your child ana live a better life. Ukiangalia mzee hapa ametuzungumzia, ametueleza kwamba changamoto kubwa sana ni nini? Ni poverty, umaskini. So ni muda wako kama mama sasa hivi bado unajaribu kukua, unajaribu kutengeneza maisha ili kwamba mtoto wako asije akateseka katika maisha ya nini ya baadaye. Security is best for your daughter, for your son. So wote wanafaa kutreatiwa equally ili kila mtu awe na maisha bora.
KamataMedia and Events Limited.